Wanasema wanawasha magari. Ndio hiyo sasa unasema shisha nzuri, kumbe kuna mambo zaidi ya mengine. Kwa hiyo ndio maana mtu wa TMDA amesema, na mimi nimeona badala ya kuanza kukurupuka, kuanza kukimbizana na watu wanao au masehemu ya starehe wanaofanya shughuli hii ya shisha, acha niwe na uthibitisho, utafiti wa kisayansi. Je, katika hayo maeneo hiyo shisha ambayo watu wanatumia inawekwa vitu gani? Lakini natoa angalizo, sheria ipo, haijafutwa. Kwa hiyo hata siku ukiona umekamatwa, kumbuka kwamba ukifanya biashara ya shisha ni kosa la jinai, kwa sababu sheria haijafutwa, sheria ya nchi haijabadilishwa. Kwa jua kwamba yoyote anayefanya biashara ya shisha anafanya au anatenda kosa la jinai na anaweza akachukuliwa hatua ikiwemo kupelekwa mahakamani. Lakini nimeona tusianze kupurukushana, kukimbizana. Ndio maana nimewataka TMDA. Kwa hiyo nimeulizwa swali, itachukua muda gani wakati watu wanateketea? Kwa hiyo sasa hapa mkurugenzi msaidizi upo. Mimi nataka ndani ya miezi 2. Najua kuna mambo yale utafiti ule mwingine wa kimaabara, lakini we can, utafiti wa kimaabara tunaweza. Tupeni miezi 2 tufanye utafiti, hata kama sampuli ndogo tu, tupite, watu wangu watajua jinsi ya kufanya. Tupite, tujue sehemu kama hata tukipata sampuli 50, hata sampuli 50 tu tuzipeleke maabara, tujiweze kujua shisha ina ingredients au vitu gani viliko humu. Na endapo tutabaini kwamba yapo madawa ya kulevya, ndio sababu kubwa itakayotufanya tuweze pia kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya kuungana na sisi katika kupinga matumizi ya shisha. Sisi tunayapinga from healthy perspective kwamba ni hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo acha tufanye tena, nadhani shirikianeni na mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya ili tuweze kujiridhisha. Kwa hiyo Muhammad, najua ndio vijana wanatumia, lakini sasa tusikurupuke. Acha tuwe na tathmini ya kimaabara, tuwe na tathmini za kisayansi za kuthibitisha kwamba shisha inawekwa vitu gani. Lakini kama ni sigara tu ya kawaida, basi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha na kuhimiza usivute sigara. Na mimi nataka kuwaeleza Watanzania kupitia kwenu wanahabari, ndani ya wiki 2 ya kuacha kuvuta sigara au tumbaku, uwezo wa mapafu huongezeka. Ndani ya wiki 2. Naomba mtu usije ukaona kwamba nimechelewa. Kama unavuta sigara, kama unavuta tumbaku, hujachelewa. Ndani ya wiki 2 uwezo wa mapafu huongezeka. Na baada ya miaka 10 hata hatari ya kupata saratani ya mapafu hupungua kwa 50%. Mmeiona hiyo logic? Ndani ya wiki 2 ukiacha sigara, uwezo wa mapafu huongezeka. Ndani ya miaka 10 unapunguza hatari ya kupata saratani ya mapafu kwa 50%. Tuangalie ni kwa nini niendelee kuvuta sigara. Kwa nini niendelee kutumia bidhaa za tumbaku? Mwisho hapa. Lakini nimesema kwamba waziri, shisha ni haramu, tusiendelee kuchunguza. Mimi nimesema. Yaani mimi sitaki kwenda kuanza kurupuka, si ndio? Ndio maana nimesema anayefanya biashara ya shisha anatenda kosa la jinai. Anatenda kosa la jinai. Kwa hata kesho, leo ukivamiwa, nikumbuka kwamba huwezi kusema hakuna sheria inayokataza. Hilo nimelisema, lakini Catherine, nachotaka kujiridhisha zaidi za ingredients za shisha. Wanaweka vitu gani? Matumizi yake ni makubwa kiasi gani? Sawa? Kwa hiyo nashukuru jamani, msimamo ni huo, nimekumbushwa waziri, sheria iko very strict. Iko very strict kwamba shisha ni haramu. Sawa. Kwa hiyo nadhani hili nimeliweka vizuri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.